Kama ambavyo unapita katika majiji mbalimbali utakuta watu wanafanya biashara, wanapanga kama hivi. Wamasai wapo. Wewe jamaa unapiga miayo hivyo rafiki yangu saa hizi. Si hapa. Eh? Napiga miayo hii. Hii shilingi ngapi?
Yeah. Yeah.
Yeah. Sio unauza?
Ni 100 100.
100 100.
Hivi nasema hivi.
Si.
Ivory.
Eh.
Ivory ni bei che.
Ah, nataka hii.
Hii.
Eh.
Hiyo ni 50 50.
50. Kwa napata hapa napata mbili.
Kabisa?
Eh.
Yeah.
Haya. Hiyo mimi nimekupa wewe, nimekununulia wewe. Unaona hapa mimi ningepita wazungu wanakuona. Unaona ni wewe huyo. Au sio wewe huyo?
Yeah, bye.
Eh?
Yeah, amenunulia mimi.
Eh.
Oh.
Mpe na yeye. Mimi napita naonyesha watu Dar es Salaam ya jinsi ilivyo. Unaona iko safi na nini, wanasema eti kuna uchafu uchafu wakati wa jiji si safi saizi.
Amenunulia. Ah, safi kabisa.
Eh.
Jiji ni safi.
Na biashara zinafanyika, maokoto inapatikana,
Ah, maokoto ni ndogo lakini tunapambana.
maisha yanasonga.
Maisha yanasonga.
Eh, maisha ni kupambana kwa sababu ukisema ukae hakuna mtu atakuletea hela aweke mfukoni.
Hakuna mtu atakuletea weka kwa mfuko.
Lazima utoke, pambane na upate.
Ndio upate.
Eh, basi sawa ndugu yangu.
Hamna shida, elimu ya mtaani.
Eh, elimu ya mtaani ndio hiyo. Hiyo ndio university yenyewe. Ya Masai anakuambia ni elimu ya mtaani. Right guys, ili jengo naloliona hapa inaitwa Maji House. Ya, nalo ni jengo refu kwa upande huu, lakini si refu sana kama yalivyo hayo ambayo tumepita kama PSSF. Lakini yote ni kuonyesha tu kwamba Tanzania is doing good, is growing up and we are making transformation, big transformation, right? So guys, madereva mwingine ndo hivyo wanaingia hadi kwa makini, kwa sababu unaweza ukagongwa hapa na kikamera kamera chako ukashangaa kwamba what is not happening. Na kama kawaida unajua watu wanashangaa wakiona umeshikilia kamera kama hivi,
Ni sawa na bure kabisa. Njoo jipatie kiwanja kwa bei poa kabisa kuanzia 1,500,000, 2,000,000, 3,000,000 na kuendelea.
lakini huwezi kuwashangaa, so wacha washangae, ndo maisha.
Kwa mawasiliano zaidi unaweza wasiliana nasi kupitia simu namba 0712.
Okay, so tunaenda tunaenda tunaenda. Niulize dada, I'm just showing this place. Hey. Oh, kumbe magari yanasimama hapa. This is amazing. Aha. Kubwa kwema?
Kama kawaida.
Au sio? Fresh. Eh, na sisi tunaonyesha tu mji wetu, watu wanakula vichwa na maisha yanasonga kama hivyo. Kwa hiyo ni kituo cha daladala. Unaona basi zinachukua abiria hapa. Lakini upande wa pili pia kule kuna usafiri naendelea. Mheshimiwa salama ba. Right guys, like you can see. So hili ndio daraja. Nataka nipite hapa juu ya daraja ili nikuonyeshe kile ambacho ninamaanisha. Hili ni John Kijazi, inaitwa ni interchange. Siku nyingine nitakupeleka kule Ubungo. So I need to cross over here. Let me see if it is possible to do this. Okay, so I have to go here. Kama nilivyokuambia, inaitwa ni daraja la John Kijazi. Okay. Sasa.
Of it. Sababu upande unabana, nataka nipite sehemu hiyo ya mwendo kasi. It is much easier and it is so sun today. Right guys, enjoy the capital city of Dar es Salaam. My name is Mwalimu Marwa and we are fine right here. Hapa ukiwa unafanya zoezi kama hivyo, unatembea, kitambi unapunguza sana kitambi. Okay? Unamwona kama huyu dada anafanya mazoezi nzuri, anatembea hapa. Maisha yake yako safi kabisa. Hana shida. Sasa hii barabara ni kwa ajili ya mwendo kasi. Magari ya mwendo kasi yatakuwa yanapita hapa kati, huko kulia zinapita hizo gari nyingine, na huko kushoto pia zinapita daladala na gari ndogo. Magari mengine yanapita huko chini. So safari hii ni ndefu jamani, tuvumiliane. Nataka kuonyesha tu hii daraja jinsi ambavyo ni refu kutoka hapo mwanzo mpaka mwisho, lakini uzuri wake ukiwa huku juu bana, unaweza kupata view nzuri sana, like you can see. Huh? Ni view nzuri sana ya mji. Hapa kuna TBS. Kwa wale mnaojiulizaga TBS, wanajenga ofisi zao hapa, Tanzania Bureau of Standards. Lakini pia kuna jengo moja hivi nitakuonyesha hapa, ambao ni kituo cha biashara kinachojengwa kwa ushirikiano wa Tanzania na China. Inaitwa soko kubwa la kisasa lenye maduka. Kwa mbali kama unaweza kuona lile bango ndio linakuonesha hivyo ila soko lenyewe. Okay guys, enjoy, enjoy. Hii miradi ya ujenzi wa barabara na madaraja hayo ilianza actually kipindi cha Kikwete. Wengi wanafikiri ilianza kipindi cha Magufuli, lakini hizi project nyingi plani yake ilikuwa kipindi cha Kikwete. Kaja Magufuli, bulldozer akasimamia kwa nguvu. Kipindi kile akiwa waziri wa ujenzi alikuwa anasimamia na sukuma sukuma, kile sasa kwa sababu hakuwa na rungu kamili, ikawa haiendi kama anavyotaka kwa spidi ile. Alipokuja kuingia kama rais, akaisukuma akaisukuma kwa kweli, ikafikia sehemu hiyo ambayo alofikia, akawa ameiaga dunia kwa mapenzi ya Mungu. Ndo akaja Mama Samia. Mama Samia naye amepambana, anapambana kwa kweli. Naona bango ya mama anatimiza. Okay? Ya, si jambo rahisi. Unajua Magufuli alikuwa na nguvu na maamuzi magumu, lakini mama ni mtumia diplomasia kuendesha haya mambo, hivyo hivyo yanaenda. Okay, so hapa tunakaribia kwenye junction ya barabara ambayo zamani ilikuwa inaitwa Morogoro Road. Hii barabara inaenda Morogoro. Nadhani mpaka leo inaitwa Morogoro, haijabadilisha. Yes, Morogoro Road. Ukiwa hapa juu utaweza kuona. Ukitazama kwa hapo unaweza kuona gari ambazo zinaenda kuelekea Kibaha, Morogoro, zikiwa zinatokea maeneo ya Ubungo. Okay? Yeah. Sitaweza kwenda huko karibu kwa sababu magari yanapita na mimi bado nahitaji kula kwa ugali hapa. Ya, kwa hiyo utaona tu.
Ukiona hii alama hizi zinapopita hapo ndo alama ya barabara. Okay. Siku nyingine nitakuonyesha, tutapita huko utaona. Sijali. Don't worry. Wanasema wazungu. Ngoja tu nisogee nikuonyeshe kiduchu muonekano wa jengo hili ambalo ni la biashara. Just want to show you ili usiseme kwamba oh, una roho mbaya. Hapana, kwa kuonyesha kituo cha biashara. Okay, so kutoka juu hivi ndivyo inavyoonekana hii barabara ambayo inaenda mjini huko. Kituo chenyewe cha biashara ndo kile pale. Hilo ndo soko kubwa ambalo linajengwa. Kipi ni juu juu, kuna upepo sana. Sawa, tuendelee na safari yetu. So this is unedited and scripted. Mambo yanakujia live and direct kama ambavyo unayaona. Hamna shida, hamna tatizo. Huku kuna mradi wa gesi. Hapa ni umeme unaozalishwa kwa njia ya gesi. Lakini upande wa pili pia kule ni TANESCO, mitambo yao ya TANESCO Ubungo. TANESCO wana planti nyingi mbalimbali kwa ajili ya kuzalisha umeme. Ile ya kule nazoziona nyaya, nguzo hizo ni nguzo za TANESCO. Hapa sasa tunateremka kuelekea eneo ambalo linaitwa Riverside. Okay? Ah, Riverside nayo iko Ubungo. So don't worry about it. Everything is fine. Sema tu hapa sehemu ninapopita inabidi tu nihame nisogee upande wa pili kule, sababu hapa hata sipati amani. Unaona gari linapita unasikia upepo kama unataka kuondoka na wewe. Bwana nipite hii sehemu ya mwendo kasi. Hii this is safer than hapa kwa sababu hapa hamna magari ya mwendo kasi. Wanatembea kwa kujinafasi. Yeah. Nani anataka kifo jamani? Tunajua tutakufa, lakini kwa sababu hatujui siku, takiwa angalau tujipe nafasi. Yo, so guys, ndo hiyo TANESCO. Sasa sijui ni nini wanaita Kiswahili. Kwa kiujumla jamani, tunachosema ni kwamba kodi zetu zinatumika vizuri kwa kiwango hiki, kwa sababu miradi kama hii inachukua hela nyingi sana. Ni miradi ya mabilioni ya hela ambayo yanatoka kwenye kodi zetu. Kwa hiyo sio vibaya kuwaonesha ndugu wananchi kodi zenu zinavyotumika, ni vizuri kabisa, kwa sababu unatembea kama hivi, unasafiri, hamna foleni, kama unafanya kazi zako unawahi kufika unakoenda. Ndo maana ya serikali kusimamia. Kumbe tumejiwekea wote kwamba tukusanye pesa zetu tuweke katika chungu kimoja, alafu tu wape watu fulani wasimamie kutuletea hayo maendeleo ili maisha yaweze kusonga mbele. Changamoto zipo, changamoto zipo, ndio maana watu wanakuwepo ili kuzitatua. Kwa pale zinapotokea basi kama hivyo tunaelezana, alafu zinafanyiwa kazi. Punguze tu makasiriko, tusikasirike sana, kwa sababu kasirika sana pia unatengeneza sumu mwilini na unaleta matatizo mengine, unalazimika tena kwenda hospitali kutibiwa, unatumia hela ambayo tungejenga.
Barabara, mashule, ili kuondoa hizo changamoto. Sasa unakasirika tena, unaenda kuugua, pesa ile ile tunaenda tena huko kutibu. Kwa hiyo punguza makasiriko ndugu yangu. We are good, we are good, okay? Yeah. So we're still here back in Tanzania, like you can see. It is doing very nice. I like it, as you can see, brothers, sisters. It is amazing. Everything is so amazing. Kwa safari yangu itaishia hapa Ubungo Riverside. Kwa wale wanaoelewa mitaa ya hapa, kama huko mbele mbele huko kuna baadhi ya hoteli maarufu hapa.